Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Washtakiwa Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake watatu walifikishwa jana katika mahakama hii division, mahakama kuu hii ambayo ni division maalum ambayo inashughulika na kosa au mashtaka ya uhujumu uchumi pamoja na yale ya rushwa. Na mara tu baada ya kufikishwa, kabla hawajasomewa mashtaka yao kwa mujibu wa sheria, sisi tuliweka pingamizi tukisema kwamba mahakama hii haina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo, na tukasema badala yake kuna mahakama nyingine ambayo ndio ina mamlaka hayo. Tulisema kwamba ni mahakama kuu ya kawaida, na tulitoa hoja zetu zikiambatana na misingi ambayo sisi tunafikiri ilikuwa ni ya kisheria. Lakini mahakama imetoa uamuzi leo ikisema kwamba yenyewe ina mamlaka. Sasa kwa hatua hii hilo hatuwezi kufanya lolote kwa sababu ndio kesi ndo kwanza inaanza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo labda tutafanyia kazi mbele ya safari kutegemea na kesi itakavyoendelea. Lakini immediately baada ya uamuzi huo tukatoa hoja nyingine tatu za kisheria tukisema kwamba washtakiwa wasisomewe kwanza mashtaka yao mpaka mahakama ijiridhishe kwamba mashtaka yaliyoletwa mbele yake ambao wanashtakiwa nayo washtakiwa hao yamekidhi vigezo vya kisheria. Kwa tumetoa hoja ambazo zina makundi makuu matatu tukiomba mahakama ione kwamba mashtaka hayajatimiza vigezo vya kisheria na kwamba ikikubaliana na sisi basi yafute yote au baadhi ya yale ambayo tumeainisha kutegemea na uamuzi wa mahakama utakavyokuwa. Kwa sisi tumetoa hoja zetu leo na mahakama imeamuru kwamba wenzetu upande wa mashtaka watakuja kujibu hoja zetu Ijumaa tarehe 3 Septemba saa 3 asubuhi. Halafu na sisi tutapata nafasi tena ya mwisho ya kuwajibu, na baada ya hapo mahakama itapanga tarehe ya uamuzi. Kwa mtaona kuna maamuzi mawili, yale ya tuliyobishania jana yametoa uamuzi leo, lakini pia ambao tumeyabishania leo kama nilivyosema na yenyewe atakuja kutoa uamuzi huko mbele ya safari. Kwa labda cha mwisho tutakusema kesi ni mchakato, ni safari. Kwa hiyo kutakuwa na mlolongo haya mambo, hoja hii, hoja ile inatolewa uamuzi, lakini sio mwisho wa kesi. Kwa sisi kazi yetu ni kuendelea kama nilivyosema jana, kujitahidi kadri ya uwezo wetu kuwapigania wateja wetu. Ni hayo tu.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.